Naliwe.
Naliwe. Ndio huo wale watoto yule mtoto mkubwa nimemwacha.
Mm. Mm.
Nimetembea na wale watoto wadogo wadogo hawa, ile walikuwa wanyonyi.
Wawili. Mm.
Nikafika kule kwa mama yake mdogo,
Mm.
yeye taarifa anayo kabisa mimi ninakuja.
Mm.
Nikamwachia nini? Mtoto mmoja mmoja nikambeba mgongoni, aliyekuwa msumbufu, mmoja amelala.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nikamfanyia hiyo ziara. Fika pale ndio napiga simu ananidanganya nipo kwenye kombe la dunia.
Mm. Mm.
Kumbe kipindi nampigia simu hapokei,
Mm.
alikuwa anashindwa kupokea.
Mm.
Atoke sasa aende pale mwaloni pale.
Kwenye mechi.
Mwaloni yani pale alipokuwa anaoga, ili akipokea nimsikie ananidanganyaje nipo naoga.
Mm. Mm.
Sasa kumbe kipindi anatoka, mimi simu yangu nikaitoa kwenye sauti, akawa anaenda anapiga simu. Kumbe mimi simu inaita imo kwenye koti.
Mm.
Mimi sasa alivyotoka tu na mimi nikafungua mlango nikaingia ndani. Yeye yuko kwa nje ananipigia simu, alidanganya.
Wewe umeingia ndani sasa.
Kumbe mimi nimeshazama kwenye chumba alichokuwemo.
Mm. Yuko yule binti.
Kamkuta yule binti amevua kama alivyozaliwa, kalalia pale kwenye kale kagodoro. Alikuwa anatandika tu chini, godoro hivi papara. Kumbe huyu tena na mwanamke mwingine ameniita, kumbe ana mwanamke mwingine. Naye ana hawala. Nikamwambia utanijua kama ni hawala au sio hawala. Subiri uione show. Nikakuta pale mume wangu alikuwa na simu hizi.
Mbili.
Ile moja ndo ametoka nayo kule nje. Ndo ananipigia. Pale kuna simu ya yule mdada na ile nyingine. Nikafika nikaloki mlango. Yeye hajui anayempigia yuko wapi ndani.
Yuko chumbani.
Nikavuta zile simu ya yule dada na ya mume wangu nikaweka mfukoni.
Mm.
Nikaanza kusearch suruali aliyokuwa amevua. Sasa amedai hana hela.
Mm.
Nikavuta ile suruali. Yeye akiwa nje bado anahangaika kunipigia simu.
Mm.
Nikakuta kuna 46,000. Ndio huwa ameniambia sina mia hata hii.
Moja.
Subiri nitafute tafute hela nitawatumia. Nikavuta zile hela nikaweka mfukoni. Tena ni kulikuwa kipindi hicho kuna zile teti za zipu. Nikachukua kabisa kila kitu nikadumbukiza mle.
Mm.
We dada, naomba simu yangu. Kitendo cha kuniambia wewe dada naomba simu yangu. Sikujua kwa kweli kaka hasira imetoka wapi.
Bonge la bao.
Alipita na wembe kwenye shavu.
Hii.
Dada unaniua, dada unaniua, dada unaniua. Naomba simu yangu. Sasa ile kelele naomba simu yangu, huyu akatoka kule anafanya nini?
Mm. Anakimbia.
Akajua daba ni yule awala yake wa wapi wa umu. Akaja akakutana na sura yangu. Yaani alivyoniona tu mume wangu, afu akakuta na ile trap, akarudi tena mpaka kambini kwao.
Akimbia.
Kwenda kuita marafiki zake, si ananijua?
Mm.
Kwenda kuita marafiki zake na bosi wake kuja kunisuluhisha. Ninaeleweka.
Shavu akatosha mkata dada yako.
Shapita wembe tayari.
Na kiwembe kibaya, kovu lake maisha.
Ile wembe kuninani wakaninyang'anya wembe, nikachukua kizibo hiki, hivi vizibo vya soda nikakibinya.
Vya soda vile. Mm.
Yaani wembe ukasome.
Kwa kizibo eh?
Nilimkwangua yule dada. Ambia mimi nateseka, nyinyi ndio mnaleta shida eti. Humu ndani pakajaa damu zikawa. Sasa baada ya mume wangu avunge awe mpole, yule dada akafika akamwambia, naniua, naomba mwambie mke wako anipe simu yangu.
Mm.
Ana simu yako, ana simu yako. Baada ya mume wangu aniombe kistaarabu, akasikia ameniwasha kofi. Nikasema sasa wewe kumbe wewe leo unijui wewe. Kaka, tulianza kupigana mle ngumi. Watu wakasema mwacheni, mnyang'anyeni mtoto. Nikasema atakayegusa kutoa mtoto humu ndani, Yesu anataka kuniua, aniue humu humu na mtoto. Yaani atakayegusa hivi achukue mtoto ndo atakuwa ameshirikiana na huyu baba kuniua. Na swali la kujibu kesi, nani asogee? Watu wakawa wanamwambia muache, wewe ndio unakosa, muache. Ampe. Nikamwambiaje sasa, kati ya siku uliyojichanganya kwenye maisha yako ni leo.
Ni leo.
Kunipiga simu ya hawala, nikikupa simu nitaonekana mimi sina akili.
Mm.
Tafuta ile ya kununulia simu, sikupi simu. Rudisha huko, alinyang'anya simu, simu hajui zilipo, yani nimeficha.
Nilipigana mpaka afikia mahali akachoka, akaniangalia, akaniacha. Nikamwambia nifungulie nitoke nje, hataki nitoke nje. Nifungulie nitoke nje, hataki nitoke nje. Nikamwambia basi naomba mtoto alale. Nikalala. Nikamwambia nimebanwa kojoa, nakojoa hapa. Akabidi awe mpole, akafungua nini?
Mlango.
Mlango. Alipofungua tu mlango, moto.
Ukamwacha watoto wake.
Kamwacha na mtoto wake. Nilipoacha na mtoto wake nikalala guest saa 11. Nikaondoka. Mtoto mmoja kwa mjomba wake, mwingine huko huko. Nikaondoka kurudi. Sasa nikasema ni upumbavu. Mjomba wake alimtukana. Mjomba wake alimtukana.
Mm.
Sasa akamwambiaje? Huyu dada umekuwa kila siku wa matukio.
Mm.
Leo tukio kwako, leo kwa huyu.
Mm.
Inakuweje?
Mm.
Leo anakamatwa anapelekwa kituoni, leo kachoma nyumba kwa sababu yako. Shida ni nini wewe utulii? Kama hutaki mtoto wa watu, muache.
Mm.
Mimi mke wangu nampenda, sijui nikamuuliza swali. Wewe huyo shetani anakujaga tu kwenye mabaya, kwenye mazuri kuwa unaenda kutongoza, shetani huwa haonekani.
Mm.
Ile ukifumwa tu ndo shetani anakuja. Hebu kila mtu aendelee na maisha yake. Akawa hayumo. Akikukuta umetoka pale nyumbani, uko busy na mambo yako, anakufanyia fujo, anakupiga. Anataka urudi pale ukae na watoto. Maisha hayo yakaenda hivyo hivyo. Kafikia mahali kwa kweli kaka nikachoka na maisha.
Na 10 au 11.
2010 mwishoni.
Mm.
2010 mwishoni. Mwezi 12, mimba zangu mpaka wa 12 wa 9. Kabeba mimba.
Tena. Mume wewe hujachoka bado?
Huyo huyo
Eh?
kabeba mimba. Hivyo beba mimba. Sasa ukibeba mimba ndo utajijua.
Mm. Maana mara mbili naziduka yani. Mm. Yaani kama kisirani ndani kina update tena upya.
Sasa hapo ndo utakoma. 2010 kabeba mimba. Kaja hivyo hivyo nikahangaika na mimba yangu hivyo hivyo. Anakuja hivyo na wanawake, yani hivyo hivyo unazalilisha na unaenda unafanya. Yani ukawa ni mwendo wa fujo. Moja nina mimba kama ya miezi 7. Nda miezi 7. Akaga onekane nyumbani wala tume watoto matumizi wala nini.
Mm.
Nikasema dawa tu ni kutimbia kwa bosi wako.
Mm.
Kwa hiyo ikafikia mahali nikajenga yale mategemeo ya kwamba akifika kwa, yani nikifika kule kwa bosi, bosi alikuwa ananisikiliza, kama ni mshahara
Mm. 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 Anakupatia na wewe.
ananikata nusu.
Mm.
Kama anapokea 300,000, bosi anakupa 200,000, 100,000 anapewa yeye.
Mm. Mm. Mhm. Endelea.
Si nikawa nimepewa taarifa bana, mke wako kukaoa.
Mm. Mumeo tena.
Kaoa.
Mm.
Ai, yani nikachoka. Nikasema sasa hili nalo zigo hili. Hili nalo zigo.
Mhm.
Akasema haina shida. Kaondoka tu. Watoto nikawaacha kwa mama mkwe.
Mm.
Watoto nilivyoacha kwa mama mkwe,
Mm.
nikaenda mimi na tumbo langu. Hana taarifa wala mama mkwe tulikuwa tunaelewana hata kumwambia kitu chochote.
Chochote.
Na hala hata hakuwa na simu mama mkwe.
Mm.
Akawa amefanya nini? Nikawa nimeenda. Mida yangu tu ile ile. Nimeelekezwa hadi na eneo chimbo alilopo kwa sasa hivi. Nikaelekezwa kweli, nikamkuta yule dada. Sasa akawa na vyumba, kile chumba chake na alikoolewa.
Mm.
Tunasema ameolewa ndo anakolala huko anakula.
Mm.
Yaani kule kama ameweka egesho nionekane ana chumba chake.
Mm.
Nikaenda kule kule kwenye chimbo jipya, nikafika nikagonga. Nilivyogonga, kumbe dada ananijua.
Mm. Vizuri.
Akashtuka. Akafika, akakuta mlango kama wewe, nikagonga, nikaangalia, akafungua. Kaambia kaa hapo hapo endelea. Nikamkuta anakunja nguo za mwanaume. Endelea kukunja hivyo hivyo. Siache hata point. Kunja vizuri. Huku nageuka naangalia ile nyumba ni komeo la ndani, alafu lina Alafu kuna kufuli linaning'inia pale, nikachukua lile kufuli nikaroki. Alafu nikaweka funguo kwenye sweta. Kaambiaje, ah, kumbe wewe ndio unayechukua waume za watu. Wewe ndio bouncer wa waume za watu eti. Sijui dada tena. Sasa yule mwenye nyumba alipokuwa amepanga yule dada, si ananijua kuwa ni kichaa.
Mm.
Hey. Akasema mke wa fulani, acha acha. Nikamwambia aliyekuita nani wewe mama wewe?
Rudi huko huko.
Yule dada si akanijibu ugoro. Nilishtukia nimemshika hivi, nikamtikisa nikamtikisa nikambamiza kwenye mabanzi.
Mm.
Maana kule nyumba nyingi ni nini?
Mm.
Tumia mabanzi. Yaani mabanzi sijui unaelewa, nyumba za mbao.
Mm. Mm. Mm.
Mbao kama hayo.
Lakini yale mabanzi makubwa yale, mapana yale.
Yale mabanzi mapana yale kwenye mikaribea yale sio mbao kama, yani yale mabanzi mapana kwenye mikaribea.
Eh, huku tunatumia kama kukaa kwenye mashimo ya choo yale.
Yale wanaweka kwenye mashimo ya choo.
Eh,
Sasa ya kwenye mashimo ya choo si unakuta ni mti mnene.
eh.
Sasa unakuta yenyewe banzi
Yaani na kwa banzi na kwa pana na kwa kama hivi yani na kwa bapa hivi.
kule ndo wanajengea nyumba sasa.
Eh. Mm.
Kambambiza nikamwachia akajipiga pale akakaa. Kafika nikachukua nguo za mwanaume. Sijui akaja nataka kunifungulia mlango, kaka alikutana nacho. Siku mchana wala nini, nilimbamiza mle ndani.
Mm.
Wale watu, yule mama mwenye nyumba akaenda akaita mwenyekiti.
Mm.
Yule mwenyekiti nilipopeleka barua kuwa nimefanyiwa operation, akaja akasema, ah, wewe hata mume wake ameshatuchosha, tabia abadiliki yule baba.
Mm. Mm. Mwacheni.
Wanaacha waache na wenyewe wao wanapigwa.
Lakini sasa ungemtandika yule mumeo ndo barabara.
Nilikuwa simfumi.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Nilikuwa nimefanya nini? Nimembamiza yule dada, nikakusanya nguo za mwanaume, nikakusanya na nguo za yule dada, sishikiki mle ndani.
Mm.
Nikakusanya zote nikafunga kama kwenye shuka.
Mm.
Nikafika pale kulikuwa na kibeti mle nikabeba.
Mm.
Mwenyekiti yule alikuwa anaitwa Osango, ni Mjaluo, akafika akakanyaga mlango.
Mm. Mm. Mm.
Mkiwa fulani tunaomba utoke nje. Kaambia sawa, haina shida natoka, nishafanya yangu mimi natoka, msijali. Nikachukua ile papara, yule dada, nikachukua papara, nikachukua nguo za yule dada, nikachukua nikavikusanya ile papara nikaining'iniza.
Mm. Papa ndo nini?
Vile vigodoro vyepesi vile wanavyowekea kwenye masofa.
Ah. Ah.
Nikafika nikatafuta eneo uwanja wa dagaa, wanapoanikia dagaa chini, pana uwazi mkubwa, nikavipiga moto.
Mm. Mm. Vyote.
Nguo ya mume wangu, nguo za yule dada na godoro. Yaani mimi wanangu wanalala kwenye maisha ya shida, afu wanaenda kulala lala ovyo ovyo. Kapigiwa simu. Yeye na wanawake wakaenda kunishtaki kwa mwenyekiti yule yule.
Yule yule
Kesho yake nashtukia nafuatwa na mgambo. Shida umevamia jana. Ah, sawa, haina shida, twende. Yaani wewe tangulia tu, mimi mwenyewe nakuja. Kafika pale. Nikauliza tu maswali haya.
mawili. Mhm.
Nikauliza tu maswali mawili. Kati ya huyo na huyo nani mke wako? Mimi naomba uniambie nimeuliza swali nijibu tu. Malizane kimya kimya. Kati ya huyu na huyo nani mke wako? Wewe. Na huyu nani yako? Huyu ni mtu wangu tu. Hujajibu swali. Ni mke wako sio mke wako? Ah, mimi huyu ni mtu wangu.